Ladies and gentlemen, karibuni sana. Today katika TOKAZAMANI TV ambayo ni chaguo lako na mimi nilo nalifahamu, tupo ndani ya manispaa ya Songea. Tunaona wanafunzi wengi sana wamedondoka leo eneo hili hapa ndani ya Maji Maji Serebuka. Kuna mimi wote tunakwenda kuserebuka today. To move on basi tucheck wanafunzi in one way or another. Naamini kuwa kuna vipaji vingi sana na unakwenda kuenjoy. Okay, let's go. Naona kuna wanafunzi hapa kama wamechill fulani hivi. Tuwahoji kidogo tufahamu what is going on. Habari yako?
Safi, mzima.
Nzima, sijui wewe.
Fresh, uko poa?
Umejifunza nini toka umefika hapa since morning until saa hii hapa? Naona kuna Maji Maji Serebuka na vitu vingine vya midahalo ya sensa kama hivyo yani. Umejifunza nini until right now?
Kitu ambacho nimejifunza ni umuhimu tu wa sensa, umuhimu wa uwepo wa sensa na maendeleo ambayo yanapatikana kutokana na uwepo wa sensa nchini Tanzania.
Okay. Unadhani kwamba wewe kupata elimu inaweza ikawa ni chachu ya wewe kusaidia jamii yako ku move on katika gurudumu hili la maendeleo?
Of course yes, kwa sababu sehemu ambayo natokea ni kijijini kidogo, na kama kwenye mdahalo walivyozungumzia kwamba kuna imani potofu ambako watu wengi wanakuwa na imani potofu katika swala la uhesabuji wa sensa, uhesabuji au ufanyaji wa sensa. Kwa elimu ambayo nimeipata hapa na kujua umuhimu wa sensa katika maendeleo ya Tanzania au taifa letu, basi nitaifikisha vile vile ambavyo mimi niliipokea katika jamii yangu ili kuliendeleza zoezi la sensa nchini.
Asante sana.
Asante pia.
Okay, Media, na mimi nitakuwa umeenjoy au umepata angalau some tips kuhusiana na what is going on today. To move on basi to check vipaji. Naona watu wengi wamekaa wamechill. Naona kuna boys hapa. Ah, nahisi ni kutoka kama Taifa Foundation hivi. Ngoja niwacheck kidogo. Zima.
Mzima.
Hem, tuambie basi, achilia mbali basi kupata education. Naomba tuambie una talent gani au vitu gani ambazo uko unapenda.
Mi na talent nyingi ikiwemo na kuimba.
Unaweza ukatuonyesha talent yako hivi?
Nawe.
Mic ni ya kwako.
First of all, girl, I like the thing that you do to me, 'cause you make my heart feel with joy. And I can't deny umenishika mi kwanza kwa mwili mpaka roho. Tafalani yani, tabani yani mi kwako. Nachotamani ujue, I see some beautiful girl. But nobody, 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 baby, nobody, nobody, nobody fun like you. Nobody fun like you. I see some beautiful girl. But nobody, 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 baby, nobody, nobody, nobody fun like you. Nobody fun like you. Tena wambie nshapenda yani, mimi nimependa yani, tena nshapenda yani, mimi nimependa yani, tena wambie nshapenda yani.
Thank you, thank you, thank you. Ni moja tu ya vipaji vikali sana ambavyo wanavyo wanafunzi, kama jinsi ambavyo unajua shule tu si sehemu ambayo watu unaweza ukajifunza all about biology, chemistry, lakini kuna stuff nyingi kama hapo ambapo umeenda kumsikia bro wetu ametuimbia nyimbo fulani hivi ya kizungu, ni kama hujaelewa basi utaelewa. Fanya kama unakuja hivi. Okay, naona mabro fulani hivi wamependezana sare zao. Oh my God, they look amazing. Basi tu, shuka kidogo basi hapa tufanye some conversation kidogo bros. Habari yako?
Safi, mzima.
Mzima? Ndani Maji Maji Serebuka, na leo kama kumekuwa na mdahalo okay, wa sensa. Umejifunza nini until right now?
Nimejifunza tu kujua umuhimu wa sensa na vitu mbalimbali kama entertainment alizoonyesha, nimeburudika.
Okay, umeburudika. Basi kama wewe umeburudika na entertainment za watu wengine, tuonyeshe basi ya kwako in one way or another. Kipaji chako basi chochote kile.
Mi labda uongeaji tu, so kipaji cha kucheza si vipaji vingine sina.
Okay, sawa sawa. Basi asante kwa mchango wako. Mwingine ambaye anataka kutuonyesha kipaji chake, karibu.
Jina naitwa Mbaraka Misa, natokea shule ya Msalawa Sekondari, nasoma form 6. Kipaji changu mimi naimba. Yeah, ni hivyo.
Okay, tuimbie basi kidogo.
Let me tell you my story. I was born in Mtwara, Tanzania. Huko kijijini Chitoholi. Life is harder you never see. My dream was to play football. Now it's before my musically. My daddy, I'm sorry. You was so disappointed. I started my hustle when I was 19. My life like a movie was caught in the scene. I was to pay, come bless my way. See, now I make my paper. Wanna bless my family. You can make your paper, and I bless your family. Never, never, never.
Never, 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 never give up. Please don't stop, keep growing.
Thank you jamani. And if, yani hiyo ni nusu tu. Hapo sijamaliza. Kuna more stuffs coming. Kuna mwingine hapa nimesikia naye ana kama anaimba fulani. Hebu welcome. Fanya kama unatupa maujuzi yako hivi, alafu utakuwa umetisha kinoma noma.
Okay, kwa jina naitwa Ridi Mgaya, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, nimetoka katika shule ya Beroya. Napenda sana kuimba, nitaimba nyimbo moja ambayo naipenda sana. Walimwengu wa kubeza na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza, hata mbele huoni tena. Nyumbani jakari, kazini tafrani, benki una deni, biashara imefeli, ila wajua wajui mangapi yanayo kukabiri. O, kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi yaliyofumbwa kwetu si yatafumbuliwa. O, kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi yaliyofumbwa kwetu si yatafumbuliwa. Oh, bado kidogo, oh, bado kidogo, oh, bado kidogo, oh, bado kidogo. Asante, maana mimi ndo napenda sana kuimba na siku moja natamani kufika kuimba, yani napenda vibaya mno.
Tisha kinoma noma. Kama ndo kwanza una switch on TV yako na unaingia kwenye online TV ya Toka Zamani TV ambayo ni chaguo lako, and I hope you know that ni kwamba bado tuna move on ndani ya manispaa ya Songea na tunaendelea kuangalia wanafunzi wana vipaji tofauti tofauti. It's just a tip of it. Tuendelee basi tukaone. Naona kina Nandy wengi sana in the future na kina Konde Boy wengi sana. To move on kiaina, bro vipi?
Fresh fresh sana.
Mzima? Mbona kama umenuna fulani siku fulani hivi ya furaha?
Niko kawaida.
Una kipaji gani ambacho unapenda or kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya?
Daima napenda hip hop.
Unapenda hip hop, right? Tuonyeshe basi, maana siku napenda sana Kala Jeremiah, sijui Roma, kina Stamina vipi? Fanya kama unatuonyesha ladha fulani hivi ya hip hop.
From now I'm the best young rapper taka utaki young killer pia ni rapper fulani noma kilo safi. Nashukuru Mungu mambo amekuwa safi, msafi na waka utasema cheni za Konde Boy mjeshi. Ng'ata ung'atwe lianzishe ufuatwe wenzako aturembi tunasaka mkate. Baka ubakwe umeme ukatwe ushikwe upakatwe uliwe na mate. Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima mtu mmoja ila utasema kikosi cha pina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima, ndio maana napita kidoni like I'm boss je like I'm boss na unisomi sieleweki ge sieleweki na unisomi.
Oh my God. Well, that's Kala Jeremiah or what? Sita kuongea sana, that is Young Lunya. Oh my God, respect to this guy. Hatari lakini hatari na nusu. Oh my God. Tufanye kama tunamklapia hivi mikono jamani. Oh my God, things are getting on fire. Watu kama anawasha manispaa ya Songea kwenye moto. Jamani, hivi ni vipaji vya wanafunzi au kina Nandy wameshuka na kina Kala Jeremiah hapa? Fanya kama unasogea hivi namna fulani alafu naona wanafunzi wamechill kiaina. Let's go, let's go, let's go. Tupate some kama anakimbia hivi afu sielewi. Okay, tupate masista fulani hivi naona wamechill. Sister vipi? Hebu basi tuonyeshe vibe bana. Mimi najua ndo Nandy wetu wa baadaye. Hebu fanya kama unajibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Una leo umetinga ndani ya manispaa ya Songea afu kama kwenye maji maji serebuka. Hivi umejifunza nini since morning?
Nimejifunza kuhusu umuhimu wa sensa. Sensa inasaidia serikali kupata idadi sahihi ili kuweza kurahisisha katika utoaji wa huduma za kijamii katika nchi yetu, kwa mfano katika huduma za kiafya, kielimu. Pia sensa inasaidia kuweka mgawanyo sahihi wa rasilimali. Kutokana na sensa, serikali itapata idadi sahihi kujua sehemu ambayo ina watu wachache na sehemu ambayo ina watu wengi, hivyo kuwekeza sehemu ambayo watu wapo wengi, yaani kuleta zile rasilimali katika sehemu ambayo watu wapo wengi. Kwa mfano madini wanatoa sehemu nyingine kwenda kuwawezesha sehemu ambayo watu wapo wengi. Pia sensa inasaidia kwani ni msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa kidemokrasia.
Okay. Dada hapa sio ndio kumsaidia?
Umuhimu wa sensa labda kwa wewe toka ulivyojifunza asubuhi kulikuwa na mdahalo, tumeambiwa hivi, umejifunza nini labda umuhimu wa sensa kwako?
Umuhimu wa sensa niliojifunza asubuhi ya leo ni kwamba sensa inaweza kutusaidia kujua idadi sahihi ya watu wenye ulemavu na wazee, kwa sababu sensa watu wanavyohesabiwa, wazee na watu wenye matatizo maalum kama vile watu wenye uoni hafifu na watu wenye ulemavu wa ngozi wanaweza kuhesabiwa, pia wanaweza kujulikana na matatizo yao, na serikali inaweka mbinu mbadala kwa ajili ya kuwasaidia hao watu wote. Pia sensa inaweza kutusaidia kujua idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika. Sensa inajumuisha kuhesabiwa kwa watu kulingana na hali zao za makazi, pia kiwango chao cha elimu. Hivyo serikali inaweza kutambua idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika na kuweka mikakati mbadala kuwasaidia wale watu wote ambao hawawezi kusoma. Asante.
Una kipaji labda ambacho unataka kutuonyesha watu fulani hivi wa nyumbani nao pia waweze kuona ise, kuna watoto fulani hivi ndani ya manispaa ya Songea wametisha sana.
Hapana.
Una kipaji chochote kweli? Jirani?
Mimi sina kipaji.
Dada pale.
Labda huyu mwenzangu.
Ah, mwenzake amekurushia mpira, basi tuimbie kidogo.
When I am by myself, looking at photos and videos that we took, I am keeping them for so long. And with my broken heart, I see all the pictures of myself living life without you just feels so wrong. I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your love and I miss everything we used to be. And even if it's just for a while, God please give us a time.
Asante sana, ametisha sana. Sijui ndo Beyonce yetu ya baadaye au Rihanna, mi sijui, ila wewe ndo ambao utadetermine. Na yeye pia akisoma sana kwa bidii huenda atafika huko someday. Ilikuwa ni mimi mtangazaji wako mpendwa kabisa T Savage Official, mtangazaji wako kwa leo tu. Kama itampendeza Mungu some other day pia itakuwa sio mbaya, lakini usisahau that this is Toka Zamani TV ambayo ni chaguo lako. Usisahau kutuvisit kupitia social media pages zetu, kwenye Twitter, Facebook, Instagram and our YouTube channel, ambao ukiandika tu Toka Zamani TV chaguo lako itakuwa umebamba kinoma noma. Let's go for a short break, alafu tukirudi tena tunakwenda kukiwasha. Thank you.